Kesho ni siku ya vijana
Tomorrow it's the day for the youth
Amen.
kuanzia miaka 10
from the age of 10
Amina.
mpaka miaka hata 60,
until 60 years.
kwa sababu miaka 60 ndio wazee, ndio serikali inasema sasa umeingia kwenye kundi la wazee.
Because at 60 years, it's when the government can say that you have entered
Maandiko
Amen.
the group of the elders.
yanasema mtu asiitwe mjane
The scripture says
Amen.
ingawa amefikisha miaka mingapi?
that someone should not be called
60.
60.
until
Huyo ndio anaweza
Amen.
a widow until he's at the age of 60, because below that can be
kuwa mjane, kwa sababu chini hapo anaweza kuolewa muda wowote.
Amen.
Kwa hiyo kutoka miaka 10 mpaka hapo
married at any time. So, from the age of 10
bado we ni kijana kwanza.
till 60, you're still youth, a youth.
Ukishakanyaga hapa umri wako unarudishwa.
Once you are here, your age is being restored.
Amen.
Send and the
Tunawahitaji vijana
We need the youth,
Amen.
wa kike na wa kiume
both
Amina.
na wawakilishi wa vijana wao.
sons and daughters, and the representatives of the youth.
Amen.
Palipo na vijana ndipo palipo na baraka.
The place where there is youth is where there is blessings.
Amina.
Mwezi huu wa 6 ni mwezi ambao vijana wawili waliotokewa,
This month of June, it is the month that two youth
Amen.
Mariamu na Yusufu,
that were
Amen.
wakiwa mabikira kabla hawajakaribiana.
visited, Mary and Joseph, when they were still
Amina.
Sasa tunataka kesho kitokee kitu kwenye maisha ya vijana.
virgins. Right now, we want something to happen tomorrow in the life of the youth.
Amen.
Na tutakuwa na wageni kadha wa kadha, akiwepo na rafiki yetu Masanja Mkandamizaji, naye atakuwa hapa.
And we are going to have visitors, our friend Masanja will be here.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana ya vijana hapa,
So, we are going to have many things of the
Amen.
lakini kubwa ni yale maombi ambayo tunataka kuyafanya kwa ajili ya vijana.
youth here, but the great thing is the prayer that we want to perform, especially for the youth.
Amen.
Vijana wako.
Your youth, put together for Jesus Christ was all the world, and God is going to bless you.
Yesu alikuwa kijana, alikuwa mzee?
Jesus Christ was a youth or an old person?
Alikuwa kijana.